Asante sana Mr. Speaker, asante sana. Long time. Sana sana mi nasema one term, na mi nikiri songa songa ni one term Ruto. Mr. Speaker, watu wanauliza swali ya ujinga ati nani atatoa Ruto na watamtoa Ruto aje na atawekwa aje? Jiulize wewe mwenyewe, unauliza swali kama hii, ulimweka? Umeshaweka nani na utaweka nani? Na kuna mtu uko na future utaweka, na hata huyo Ruto ako hapo, uko na hakika unaweza kumweka. Kama yule mtu alimweka, hajawahi kuja mbele yake akasema umsaidie kumtoa, na hii ndiye alimweka. Mr. Speaker, mark my word. Unaona ule bibi umetafuta peke yako, kufukuza kwa nyumba yako ni rahisi sana kuliko bibi umepewa. Unasikia hapo? Ule bibi umepewa kufukuza kwa nyumba yako ni ngumu because hujui vile utapata mwingine. Sometimes ule mtu alikupea alisakufa. Unasikia hapo? Lakini wewe umeitafuta tu kwa nyumba yako, umepata kwa gari, ukamtongoza akakupea namba. Ndugu yangu unamwambia mama nani, we pack your things and go. Because someday tena utapata mwingine kwa disco matanga na muweke tu. Lakini wale watu wanapiga kelele hapa, wamekaa kwa nyumba ya mtu na wamesahau, wanatoa nguo zote kwa nyumba ya mtu, na huyu mwenye hii nyumba na anaona vile wanachafua hii nyumba na amenyamaza, hujui hata kama atakuwa kwa hiyo nyumba. Ndugu yangu, wacheni hii kelele huko napiga hapa, tembeeni hapa. Hata hii kura inatoka Luland. Mr. Speaker, mark my word. Wale watu moja moja wanakaa kama sisi ndio river hivi, wanapiga kelele hapa, Ruto tutam. Ruto tutam, hauna nyota ya kuweka mtu ndugu yangu. Umejua hata mtihani mwalimu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu. Ukiona hata kwa darasa, mimi nakumbuka tukifanya mtihani sometimes social study, unapata kama mtu hajui kitu. Yaani watu wakisema Lisa anasema, umejua ile namba 7 nilikuwa nasema aje? Ati Masai ni plain ile hotel ama they are Bantus. Anasema oh, nimeshaona Masai yeye ndiye mkono yake iko juu namba 1. Akisema anasema wrong, lakini wewe ni mwalimu because nataka tujue tu hii ni wrong. Utaki kumwambia kitu ni wrong. Lakini yule mtu anajua, ananyamaza tu, anapia watu. Result kutoka unapata amepata 12. Na zile kora zake alikuwa nayo. Sikudanganyi. Ruto kama hii ndiye kura unaangalia wanapiga naye kelele hapa. Ndugu yangu utaenda mapema nyumbani.
Mapema.
Sikudanganyi. Ruto hao watu wamefanya Raila akakufa, amekufa akikasirika.
Didala.
Hao watu wetu tu because hawakupiga kura. Because bila tuseme the truth. Last time kura ngapi zilala hapa Luo Nyanza?
700,000.
Na Ruto kama Ruto alitushinda na kura 200,000. 200 peke yake hivi. Elfu kura 200 na 500 700 walilala. Kwani walikufa wote? Kwani Mungu hataki tu Wajaluo walikufa wote? Alafu saa hii kama mtoto yako huwezi someza, huwezi someza mtoto yako, kama mtoto yako huwezi someza amepata A, huwezi peleka kwa university, ya jirani utapeleka. Tumia tu akili nikisema hivyo. Ya jirani utapeleka. Kama huyu Ruto saa hii umekuja unasema ni yako hiyo Ruto 10 bila break, ndugu yangu. Mimi tunatembea, tulikuwa Nakuru jana. Wanasema huyu Rigathi Gachagua nini? Huyu Rigathi Gachagua ndiye alileta Ruto. Na huyu Rigathi Gachagua ndiye atatoa Ruto. Nyinyi wacha tupande kwa debe. Mimi sikupigia Ruto last time. Na mimi sitampigia. Na watasema hata nani atatoa Ruto? Sisi wapiga kura tutamtoa.
Correct.
Sisi wapiga kura tutamtoa, niko na hakika. Mimi nikipata support ya Mount Kenya, nikisimama na Ruto, haki namtoa.
Correct.
Nikipata 5 million, kwani hii 2 million nafanya nini? Kwa hiyo 2 million wanapiganga, toa yangu, toa yangu na ya Suba, wamebaki na ngapi? Na toa ya mama yangu atanipea.
Na yangu, na yangu.
Na toa ya huyu. Mr. Speaker, nikimalizia, nimesikia hapa mtu anasema ati Sifuna.
Yes, lawyer. No.
Ndugu yangu, wacha niseme kitu moja. Unaona kutoka Nyanza hadi Siaya, Nyanza mzima, seneta gani unaweza compare na Sifuna? Nani anajua seneta wa Kisumu? Nani anamjua kwa hapa? Ojienda ameshaongea kwa parliament. Aliongea siku gani? Sifuna anaongea kila siku. Unaona hii Ruto kuna na huyu Sifuna. Huyu Ruto sasa hivi analamba matako yake. Walifukuzwa kwa ODM. Wakamkidogo tu wakamwambia Ruto, wewe enda. Leo hii wanaabudu kama nini? Kama Mungu. Sikudanganyi, unaona mtoto unasifu kila siku unatusi ni Bukusu na wanasema babu ni Muhindi.
Upende usipende, hawa watoto wawili ndio itakuja kusaidia watu.